Niaje niaje my people. E bana, karibu tena kwenye UnitalentShow Alhamisi fulani hivi ya Kinyamwezi ya kiutulivu au vipi eh? Leo tunaenda kulitazama group E. Hili ndio tutakuwa group la mwisho katika hatua za makundi au vipi bana? So tukimalizana na hawa watu katika group hili E, then next week tunaenda kwenye hatua ya robo finali. Group la leo lina washiriki 16. Na furaha zaidi kwa sababu ni washiriki ambao wanatoka Mwanza, vyuo vikuu vya Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam na pia pwani ya Bagamoyo, Tasuba. Au vipi bana eh? Lakini big shout out sana, nikwambie hicho kitu kizuri kwa wewe mwanafunzi wa chuo. Wape sana shangwe CRDB Bank kwa sababu kama wewe ni mwanafunzi wa chuo, unasoma chuo chochote Tanzania au vipi bana, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya kwenye maisha yako haya ya chuo ni kuhakikisha unapata akaunti ya Scholar kutoka CRDB Bank. Ina faida nyingi sana ndani yake au vipi? Nenda na kitambulisho chako pale cha chuo, kawaambia nataka kufungua akaunti ya Scholar, mimi ni mwanafunzi wa chuo, alafu utaenjoy maunyama ambayo yanapatikana kutoka CRDB Bank. Lakini pia tuna Netherlands Education Group, watu ambao wanahakikisha ile ndoto ya mshiriki ama mshindi wa season 3 ya UnitalentShow kwenda kuendeleza talent yake, talanta ambayo anayo nchini Uholanzi au vipi bana? Yes, kumbuka kwamba mashindano haya ya UnitalentShow ni mashindano ambayo watu pamoja na kwamba wanaonyesha vipaji vyao na nini na nini, lakini pia watu wanashindania milioni 10 za kibongo kwa mshindi wa kwanza, lakini tuna milioni 3 kwa mshindi wa pili na milioni 1 kwa mshindi wa tatu. Tunaenda kutazama group E muda huu.
Yeah. Yeah. Kusema kweli bado nakuhata, end of the daily bado nakufuata. Kosa sio hoja zaidi ya kukupenda. Vipi nikatupa ndoto tulizoziota? Je, uliniwasha nare enzi zetu za kupare kwa mivinyo na magare magizani hadi ngware, nikijifanya daktari wa mabinti wale wenye shepu za hatari, nikapotelea ndani, ila mwambe nampenda, roho ya mtamani bado nampenda, ukimwona mwambe nampenda, roho ya mtamani bado nampenda, ukimwona. Tabasamu la kishua, rondo sawa na maua. I can't wait to miss you every morning. Vile unapendeza, kama ningeweza jua yepi ya kutarajia, nisingejipata mashakani kwa ninayoyatenda. Ninayempenda ni wewe, hakuna mwingine wa kubadili penzi. Ningependa tuelewane, kiburi kisinikosanishe mimi nawe. Je, uliniwasha nare enzi zetu za kupare kwa mivinyo na magare gizani hadi ngware, nikijifanya daktari yeah, wa mabinti wale wenye shepu za hatari, nikapotelea ndani. Mwambe nampenda, roho ya mtamani bado nampenda, ukimwona mwambe nampenda, roho ya mtamani bado nampenda, ukimwona. Chupa kavuta kije kapozi mudumu kaja kagiza chupa bakadi na mbuzi wa nusu paja kazi na dau pombe na nyama upande wa story anacheka utadhani binti tayari misteri John vinyo kapanda kichwa sister dua kanza visa kaisi kipotezea taniona nyoka kibisa mashauzi analetea na blouse mbele imegisa ikabidi kakodi wani inyavu niweze tikisa me.
Huu ni wimbo wa mtu au ni wa kwako?
Wimbo wa mtu.
Ah, ni wimbo wa mtu. All right.
Ni nyimbo mbili tofauti za watu wawili tofauti.
Nice. Ah, ni nyimbo za watu wawili, ndio maana umeimba na kurap.
Ndio.
Nice one. For me, kwa kama radio presenter na ngoma kama hii imekuja, obviously naicheza kwenye radio. So umetisha kiukweli. Nice one.
Badman, Badman Masudi, Badman.
Naam brother.
Wewe una kitu kizuri sana.
Asante.
Lakini ukitaka kuendelea kuwa badman zaidi, heshimu kitu unachokifanya kwa kufanyia kazi vitu kama kushika mic vizuri.
Okay brother.
Unaelewa? Lakini man, you are a bad man, man.
Nashukuru.
Okay, I have to differ with Nahreel here for a minute. No, as in like you have bags of potential. You do.
Yes.
And he has a lot of character in his tone, right?
Very true, yes.
Yeah, but your character, yani kwa mfano unavoimba, yeah, you can portray your tone nicely, lakini for me, this is, I was not able to actually grasp the essence of your voice. You know, you much more an entertainer, a curtain raiser.
Sasa anakuelewa lakini si ndio? Essence of your voice.
Anakuelewa eh? Grasp, grasps, me grasps.
Yes.
Amenielewa mwanachuo huyu. Badi man, si ndio?
Yes.
Umenielewa, si ndio?
Nimekuelewa.
Kwamba nimesema?
Amesema?
Hujaikamata vizuri, hujaiketch vizuri sauti yangu, ila for the entertainment nimeiona.
Kwa maana tukisema kwamba hapa sasa hivi tunatafuta ati si watu wa kuentertain tu, tunafanya we're making fun of arts and crafts. You know, you would pass for that. Not that I'm dissing or anything, but I'm just saying.
No, sijaelewa kwamba kama tukitaka
Mimi
eh?
nitamlaishia madam ni kwa sababu mimi nakwambia ni kwa sababu mic yako sometimes ulikuwa unaweka.
Okay.
Sometimes unakuta mtu usikii, yani uko ulipata ile naita overwhelm sijui. Yani unajisahau sometimes. Sasa unajua judges sisi tunataka kuangalia kipaji chako, sio tu unavyozunguka.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini kiukweli kabla hajaenda chief judge ni vitu ambavyo vinarekebishika.
Of course, of course.
Lakini first tunaangalia, je, huyu ana hii personality, ana
Ana kitu badman.
Sasa wewe hujamwambia va kumrekebisha, wewe umemsifia.
kitu, yes, na kila kitu.
Hii unaipiga redioni.
Ndio naipiga kwa sababu najua the end of the day amepita kwa Nahreel Studio, ameenda sijui wapi mpaka inakuja kitu proper. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinarekebishika.
Performance, performance.
I enjoyed, nimeenjoy performance.
Okay.
Yes.
That's what I'm saying.
Okay.
He's a curtain raiser.
Yeah. Mi pia unajua kwa sababu gani? Ukishafika kama hapa kwenye stage kama hii, yani wewe na kwa sababu yani mashindano hautakiwi utokee kama curtain raiser. Unatakiwa utokee kama A-list artist.
Main.
Main artist. Yani wewe unatakiwa wewe baada ya wale wengine kupita ndo wewe uje. Ndo sisi ambavyo tunavyo wapanga hivyo, na unatakiwa uwe na mentality hiyo. Hujafanya kitu kibaya, umefanya kitu kizuri, lakini sasa kama vile container lilikuwa kama linakujaza, unaona uwa au vipi eh? Lakini umefanya kitu kizuri. So kama utafanyia kazi ambayo umeelekezwa, nafikiri unaweza kaendelea vizuri. Asante. Inakuwaje?
Safi mzee.
Uko sawa sawa?
Iko poa.
Umejipanga?
Yeah.
Umeona wenzako walichokifanya, umekisikia?
Ndio.
Sawa. Una nafasi ya kurekebisha kila kitu ambacho wamekifanya wao, sawa?
Sawa.
Okay, sawa, tunakusikiliza.
Oh, Susanna, I hope you're happy now. I see you flexing on the game with some sponsor. Susanna, I hope you're happy now. See you change your skin color and your hair song now. Na kuona Paris hapo kando ya Chindelile ukicheza na kamini, yeah. Amedhani zile And I see you designer, you the one in China. Show me what you done together. Only one together, the other than just yeah. Hello, hello, hello. If you got to hear this song, somebody love you. Susanna Banese, yeah. Hello, hello, hello. If you got to hear this song, somebody love you, yeah. Aizenje nakosa usingizi usiku kuchwa minadua. Aizenje akilini moyoni bado wewe wanizuzua. Na when you come home zenje, tell me I'm on my way. Ive tukipendana Kalomio na Julia. Aizenje nakosa usingizi usiku kucha minadua. Aizenje akilini moyoni bado wewe wanizuzua. The way you come home zenje, tell me I'm on my way. Tufe tukipendana kama Romeo na Julia. Aizenje banezenje. Hello, hello, hello. If you got to hear this song, somebody loves you. Susanna Banesenje. Hello, hello, hello. Change your mind, come back home. Somebody loves you, yeah. Hey, if you got to hear this song, somebody loves you, yeah.
Bwana Benedicto.
Naam.
Wewe unajua kuimba, sema maarifa maarifa acha. Ujanja ujanja, kuna ujanja ujanja unafanya hapo. Acha. Sema unajua kuimba.
Sawa.
Yeah.
Sasa huyu ujue ametudanganya danganya.
Sana sana.
Lakini kusema la ukweli ana vocal vocal linachomoka, amejitahidi, hajavunja vunja sana funguo na swag kidogo, swag kidogo kama unataka kuniangusha kwenye swag kidogo, lakini kwenye vocal bana, mimi vocal nimelisikia, lakini kama unakuja kutuimbia kitu ambacho una uhakika umejipanga nacho, lazima ujue neno kwa neno kitu ambacho unakuja kukiwasilisha, kwa sababu hiyo inaweza kukutoa kwenye reli.
Sana sana.
Sawa.
Lakini vocal unayo.
Asante.
Au vipi eh?
Yeah.
Well, yeah, he has that sultry delivery, right? And he does have the commitment to the song.
Yeah.
Ila sasa, mimi, I do not like copycats. Yani, I do not want to, I can hear that guy with the bass wa Sauti Sol. When I hear him, I'm thinking,
Ya Chimano.
Huo mchimano.
hey, then you could copy copy hiyo. Yani, I need you to have your own uniqueness.
Ile bezi lile.
You are you. You know what I'm saying?
Yes.
Benedicto. Sindio?
Ndio.
Benedict.
Are you. We do not, there's already a, nani anaitwa?
Chimano.
Chimano, Chimano, Chimano.
Jiman. There's already a Jiman. So we need a Benedicto.
Chimano.
So next time, if you make it through, come as you. Hatuhitaji ma copycat, copycat, hatuhitaji hizo vitu bwana, au sio eh?
Fact, fact hiyo.
Sawa.
Wewe mwenyewe hata ukitoboa huko kama msanii, unataka mtu akikaa anasema, "Ah, huyu ni Benedicto." Hata kama mtu anaoga au anapika chakula, akisikia wimbo anajua huyu ni Benedicto. Sio anza kuchanganya, "Ah, huyu ni Benedicto au ni Jiman au ni Jinako."
True, true.
We don't need that. All right?
Right.
Benedicto, kwanza umechagua umekuwa na choice nzuri ya wimbo. Suzana ni wimbo ambao unapendwa na ndio maana umeupiga tu hapo kila mtu hype na nini hivyo, lakini pia una sauti na unajua kuichezea, unajua kuifanya iwe nzito kidogo, unaichezea chezea, which is good kwenye music. Wao ni wataalamu zaidi, ndio maana wanaenda into details, lakini kwa ile picha ya umaliziwaji na kila kitu, you are the best. So all the best.
Thank you.
Ramso Alibaba.
Thank you, Mr. DJ, for showing us what mama gave you. Namuona babangu yupo, makofi kwake tafadhali. Ya babangu yupo kwa mganga muda huu amedhulumiwa kiwanja.
Kuna Wapemba humu ndani? Zipo keria mbili tu ambazo Wapemba hawaziwezi. Nazo ni kuimba singeli na kutangaza mpira. Hii yote ni kwa sababu hivi vyote vina, yani unatakiwa wewe uwe haraka uendane na yale matendo pale. Sasa hebu imagine kama Mzenji anakuimbia singeli, labda kama Manifongo. Tunaijua ile, nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Sasa imagine Mpemba anakuimbia hii. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Au kwenye mpira, mpira unatakiwa uwe faster kabisa, yani inapoanzishwa pasi unaenda unaenda nayo. Sasa imagine Mpemba anakwambia anaanzisha Ishmanula. Aishi Manula pale anamwanzishia nani? Onyango. Onyango si mkubwa nyie huyu. Onyango anapiga na goli lake la kushoto kimo cha mnazi. Unamkuta Morrison. Morrison na midevu yake kama Ustazi Dhahoro. Namna gani pale Morrison anaangushwa na Faisal Toto. Inapigwa kona. Inapigwa faulu pale, kipa anaitoa kama vile anaangua dafu. Lakini ni kona. Anaenda kupiga nani? Unishomari Kapombe akiwa na upara wake wa kibabe kabisa pale kama Ustazi Juma. Anapiga kona. Eti goli. Boko amefunga nyie, unaambiwa. Ona wanavyoshangilia. Wanacheza. Wanacheza kama kwa kwenye maulidi. Tuachane na Wapemba, waachile kunitoa busha. Na mimi leo ndo mara kwanza nimefika maeneo haya na nilipotea. Sema nime experience kitu. Huku Ushuani bwana, pako tofauti na sisi wa Uswazi. Kwanza matangazo ambayo unakutana nayo tu huku. Unakutana Garden Love Massage. Hujakaa vizuri pale mbele unakutana mlete mtoto wako St. Louis Primary School. Hujakaa sana unaambia Health Fitness Massage. Tunakaa Uswazi tupo. Tunaopita njia ya Mwenge kwanza unakaribishwa na bango la Rasi Simba. Jifunze Kiingereza kwa muda mfupi. Na haijaishiaga hapo tu. Sisi Uswazi na tuko sawa kabisa na wao kuanzia lifestyle na kila kitu. Uswazi bwana mmeni mind. Huu mchezo hauhitaji hasira jamani. Mimi nachekesha tu hapa. Na speaking of, labda mimi naomba kwanza tuongelee kuhusu mbona mcheki? Chekeni basi. Mimi natokea Arusha. Kuna wakazi wa Arusha huko? Kama ni mkazi wa Arusha nyosha mkono juu. Wanangu wa kaskazini. Unajua mzazi wa Arusha akishagundua unavuta bangi, akupigi, akugombezi, ana show love. Anakwambia tu mwanangu. Mimi babangu aliniita hivyo akamwambia mwanangu Ramson, kama kweli umeamua kujikita katika haya majani, vuta bangi anauza mwenyekiti wa mtaa pale. Yaani vuta na pia uvute kote, usije ukavuta bangi anauza Ustazi Dhahoro. Ustazi Dhahoro ni nani? Ustazi Dhahoro ni Mpemba ambaye alikuwa anakaa Chuga. Kwa hiyo bangi yake ilikuwa na material ya Kipemba. Sasa mimi sikujua kwa sababu gani mzee wangu amenikataza. Ila nilikuja nikajua baada ya siku nilovuta. Kwanza ilikuwa tofauti. Bangi ya Chuga iko hivi. Ukivuta lazima upandishe mabega juu, yani ukipiga. Alafu kinachofuata ni
Unapunguza utamu, punguza utamu.
ila hii bangi nilovuta ilikuwa tofauti kabisa. Kwa sababu ilikuwa na sound hivi. Nilichokuwa na sound mimi. DJ tupe. DJ sound number 2. Nadhani mmeshaona tofauti kati ya bangi ya Chuga na bangi ya Wapemba. Umeona? Na haikuishia hapo tu. Kwa sababu bangi ya Kipemba ukivuta, nyimbo ambazo zinakuja kichwani, kwa sababu huwezi kuvuta bangi bila kuplay ngoma, utaplay mangoma.
Ukishavuta kuna yale mangoma yanakujaga kichwani. DJ, nipe vitu. Bangi ya chuga. Mnataka muione ya Zenji ikoje? Mnataka muione ya Zenji ikoje? Kabla ya Zenji tuwape hizi bangi za mikoa mingine zinakuaga hivi. Ukishavuta sound ambazo zinakujaga kichwani. Kwanza hawa watu wakishua ambao wanazivutaga hizo bangi zao, kwanza wanajikutaga kama tayari wako South Africa yani. Yaani wanataka ni ya mapiano nini. DJ tupe. Wanangu njoo. DJ kata. Sasa ya Kizanzibari ndio inaoua. Bangi ya Kizanzibari iko hivi. DJ tupe. DJ. Unanilostisha baba.
Una hamu nikuseme, nikusema utalia. Una hamu nikuchambe, nikuchamba utazimia. Una hamu nikuseme, nikusema utalia. Una hamu nikuchambe, nikuchamba utazimia.
Mr. DJ. Thank you. That was my time. My name is Ramadhan Alibaba.
Alright. Sasa. Asante kwa kutuchekesha bana Ramadhan.
Thank you.
Kazi nzuri.
So kidogo baba.
Sasa una potential, una kitu.
Nashukuru.
Lakini mimi nimekuwa mtu ambaye nimehudhuria comedy kadhaa, maonyesho ya comedy kadhaa. Sasa kuna vitu ambavyo naona vinakuwa vinajirudia mara nyingi kwenye comedy zetu za Kitanzania. Mimi sitaki uelekee huko. You have to come, yani inabidi uje na vitu vako. Najua watu wengi wanapenda kuigiza ya Uswazi na Ushuani, wengine wanataka kuigiza ya hiyo ya Arusha ya kwako, it's okay, lakini ingebidi iwe unique zaidi. Lakini wewe una potential ya kufanya zaidi. Nafikiri tu hujaamua nafikiri kujishughulisha zaidi ya kuleta kitu ambacho tumezoea kukiona kila siku, lakini una potential.
Nashukuru.
Yeah.
Yani what the chief judge is saying is anahitaji kuona variation tofauti. You need to bring more variation, au sio? So that you can give your performance more dynamism, eh? Mtu akikuangalia anasema that was dynamic, that was outstanding.
Ndio.
Ah, mbona angalia nyuma? Ah?
Amna, napata libicho wanavyoongea hivyo.
Oh, you're getting a big head.
Yeah.
Yeah. But also, I love your interaction with the audience. It's okay, unajua it's very hard to make me laugh. But if you're able to even make my yani kangozi kidogo tu kakashtuka, you have something, although it's the nom nom, it's nothing, it's outstanding. Yani kwamba ile, oh my God, I'm cracking my ribs, I'm about to die. No, my tears are rolling over. No. So you can, no, but it's true. Okay, were you guys, machozi kutoka?
No.
Tumbo inakuuma?
No.
Ah, no.
Kwa sababu ukicheka tumbo inaumaga kama vile umefanya sit-ups, eh?
Sisi wanaume yani opposite.
Amezoea kufanya ma sit-up manini. All right, you understand what I'm saying though?
Yeah.
Okay.
Nakuelewa. Asante.
Ramadhani, ongeza juhudi tu.
Sawa, nashukuru.
Mimi hicho ndo naweza nikakwambia. Personality hiyo, you are meant to do that. Lakini tu fanyia kazi content yako, ongeza juhudi, that's it.
Sawa, nashukuru.
Yeah.
Kila kitu kimezungumzwa, labda tu niulize, kwa hiyo hapo ya wapi leo umeipiga?
Haisi ya chuga. Warawara naelewa.
We. Oh oh. Oh oh. Oh oh.
We, naomba nimtetee Warawara.
Yes.
Eh?
Warawara has never in his life entered any other substance in his DNA, in his blood.
Juaje?
Hajawahi. Tumemaliza. Umewahi kuingiza Hajawahi.
Sijawahi. Sijawahi. Thank you so much.
Naya bana Ramadhani, all the best.
Rama, lo, namalizia.
Hajawahi.
Kitu kizuri kuhusiana na mashindano yetu ni kwamba unapokuja na kitu cha tofauti unakuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda. Na mimi nimekuwa nikiwaambia washiriki wengi waelewe kwamba unapokuja na kitu cha tofauti unakuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda. Na especially mtu kama wewe ambaye ni comedian, ina maana wewe sisi tutakuwa tunataka tukuone every time unakuja kutuchekesha. So kama utapata nafasi, please come up with some good stuff, au vipi?
Sawa sawa, ina
Kwa maana hashtag be unique.
Definitely.
Haikatai, nimeipata hiyo.
Haikatoksi.
Haikatai diki.
Hainaga maji jomba.
Hajawahi kukataa baba.
Sepa.
Sepa.
Hey.
Thank you guys.
Are you Tatu?
Yes, I'm Tatu Kesi.
Hi.
Hello.
You look pretty.
Thank you.
You ready?
Yeah, I'm ready.
Prepared?
Yes.
You're gonna kill it. I'll see you.
I'm gonna kill it.
Absolutely. Let's go.
Hello, it's me. I was wondering if after love is you like to meet, to go over everything. They say that time's supposed to heal, but I done much heal. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming of who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell out of feet. Such a difference between us and a million miles. So hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call you, never seem to be home. Hello from the outside. At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, never seem to be home. Hello, how are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you're well. Did you ever make it out of that town that nothing ever happened? In no secret that the both of us are running out of time. Hello from the other side. I must have called 1,000 times. Ooh, sorry.
Tell you I'm sorry for everything that I've done, but when I call you, never seem to be home. I holler from the other side. I have tried to tell you I'm sorry for everything that I've done, but when I call you, never seem to be home anymore. Ooh, anymore. Ooh, anymore.
Eh? You guys are stacking. You don't know, eh? You don't know which way to go. No, mimi I think umechagua wimbo mgumu. Wewe ni mwimbaji mkali, lakini umechagua wimbo mgumu. Na part ambayo mimi imenifurahisha I think ni mwisho. Ni mwisho. Na ukipata nafasi nyingine, jaribu kutafuta choice nyingine ya wimbo ambao, kwa sababu wewe unaweza kwenda pitch ya juu, unaweza kwenda pitch ya katikati, ya chini ya mwanzo wakati unafungua imekusumbua. Na kwa sababu wimbo ni mgumu, mwenyewe aliuimba kwa trick kubwa sana. Yeah.
Yes, hata mimi nitaka niongee kitu hicho hicho. Unajua mashindano ni magumu lakini marahisi ukifanya maamuzi sahihi ya kuchagua nyimbo. Ni sehemu ambayo unashindana. Tunaona vipaji vingi. Ukijua una uwezo wa kufanya kitu, unaweza ukafanya kitu ambacho unaweza kukifanya zaidi kuliko kuchagua nyimbo ngumu. Hii ni mara ya pili nasema sasa hapa hapa. Nyimbo nyingine ni ngumu sana. Na mimi nadhani wasanii wengi tunachagua nyimbo kwa sababu tunazipenda kwanza. Lakini kwenye kushindana unakuja compete. Kwa hiyo usiweke ile passion kwanza, hii nyimbo naipenda lazima niimbe. Unakuja compete, unaweza ukasema ngoja nichague nyimbo fulani nionyeshe kipaji changu, ni compete nifike mbali, kwa sababu uwezo unao.
Thank you.
All right.
Tatu Kesi, sipishani sana na judges. Umechagua wimbo kweli mgumu, lakini una kipaji, una sauti. Yes. Kingine tu cha kuadd, una moja kati ya kitu ambacho ni advantage kwako, una muonekano mzuri, una hiyo personality ya kusimama hapo mbele na watu wakavutiwa na wewe kukutazama.
Thank you. Thank you. Thank you.
Ni kikubwa sana.
Thank you.
No, seriously, I'm really stuck. Like, I'm really stuck between a rock and a hard place. Unajua? Yani, really, really stuck in between. So I really think I'm allowed to pass, right? Like, I don't have to comment because quorum imeshatimia.
Na.
Quorum imeshatimia. Kwa kweli.
Na, you have something that you need to bring out.
So, you know, I really, you know, when you know, this is a woman's town, man.
Just bring it out.
This is a woman's world right now. And I really,
Okay.
Hujapata butterfly.
yani ameniweka katikati. That's what I'm saying. I'm really, a conundrum state, exactly.
Conundrum.
So as in like, unakumbuka? No, like, seriously, Tatu. The beginning was very depressing, eh? For me. And then I was like, jamani, why do us women want to put each other in these situations? Unajua where ati nikuue ili mseme wanawake hatuteteani, hatusapotiani nini. And then at the end, ukaliamsha ka confidence juu kaka, ukapata confidence. I don't know, maybe you're a bit afraid. But then again, I always tell you guys, the choice of music, can you just avoid the Whitney Houstons, the Christina Aguileras, the Adeles? Jamani, wakina Whitney Houston, achana na hao watu. Jua strength yako iko wapi ya sauti yako, then unapiga hapo. You understand what I'm saying?
Yeah.
Jua strength. Hao wamekaa tu hapo hapo, wafate, waulize, oya, mimi sauti yangu inakaa wapi? Then ndio unakuja na kitu, au sio? Kiswahili proper, eh?
I think yeah, hiyo hapo sasa umenyoosha. I think wote tumemkubali, Tatu tumemkubali. Kwa hiyo I think fanyie kazi ambayo umeambiwa, au vipi eh?
Thank you.
Ah, cool. Asante.
Kutoka mjini London, Uingereza, mimi ni Salim Kikeke na kuletea taarifa na uchambuzi ndani ya dakika 30. Tutakwenda kuangalia taarifa mbalimbali zililenga vichwa tofauti tofauti vya habari ulimwenguni kwa siku ya leo.
Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba mpango mkakati kuendelea kupambana na virusi vya corona unakumbwa sana changamoto kali hususan kwa mataifa yanayoendelea. Mataifa yameonekana yakitumia njia ambazo sio stamilivu katika kupambana na ugonjwa huo. Yuko pale mwenzetu Florian Kaijage, yuko pale Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kitu gani ambacho anakitumia hapo Florian Kaijage katika kuhakikisha kwamba anapambana na ugonjwa wa virusi vya corona? Hapa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amesema kwamba mpango mkakati wa kupambana na virusi vya corona ni Watanzania kujitokeza kupata chanjo ya virusi vya corona. Tutaungana na mwenzetu Peter Musembi akiwa pale Scotland. Scotland kimekaa kikao cha 12 kujadili kwa namna gani pengine hewa ya ukaa ilipopelekea ongezeko la joto lililopindukia duniani. Mwenzetu Peter Musembi hapo Scotland vipi? Asante sana Salim. Tunarudi Tanzania. Yes, dakika 90 za mchezo kati ya Yanga Africans dhidi ya vijana wa Masau Bwire zimekamilika na rasmi kabisa. Yanga wanashinda mchezo wake wa 5 na kujikita kileleni pale na alama 15. Mchezo ulikuwa ni mkali kweli kweli, mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, lakini mwananchi anatoa dozi kweli kweli. Mwananchi yuko kwenye kasi ya ajabu kweli kweli. Mwananchi ana kasi kubwa kweli kweli. Alianza na 1-0, akafuata 3-0, akafuata 4-0. Sasa mnaokuja mbele wote mjipange kweli kweli. Tuungane na mwenzetu Baraka Hadison Mpenja. Mimi Hashim Ibwe, tuungane na Baraka Hadison Mpenja pamoja na James Samuel katika pambano kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Baraka Edison Mpenja.
Siku kubwa kabisa, siku ya wanaume. Karibu DS Stadio Benjamin Mkapa chini Dar es Salaam. Huyo ni Fiston Kalala Mayele, huyo ni Diki Jobu, Bakari Nondo Mwamnyeto, ya Joash Achieng Onyango. Niko hapa na James Samuel.
Huyo ni Clatous Chota Chama Tipo si Mwamba Lusaka. Simba walivuka boda wakamfuata Zambia, wakamleta kundini. Ni kijana ambaye ana perform kwa uhali ya juu kweli kweli. Tuone ni kitu gani ataonyesha. Mimi ni James Samuel, sauti ya mamlaka.
Kutoka hapa Azam TV, mimi ni Charles Hillary. Imepitimia saa 2 kamili. Tunakuletea taarifa mbalimbali kutoka hapa Ujerumani. Hii ni Deutsche Welle. Mimi ni Isaac Mwenjogamba. Ninakuletea taarifa mbalimbali zilizoshika hatamu ulimwenguni kwa siku ya leo. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba kupambana na ugonjwa wa corona ni kwa kila mtu na sio kwa taifa kama taifa lenyewe. Na ameendelea kuhutubia hivyo baada ya juzi kuripoti visa 212 vilivyopelekea ongezeko hilo kuongezeka kwa siku za karibuni zaidi.
Hey, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hear the Lord when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Zawadi ya kudumu ni kubarikiwa, wo wo wo. Hata ujilembe vipi mimi natiza, wo wo wo. Zawadi ya kudumu ni kubarikiwa, wo wo wo. Hata ujilembe vipi mimi natizamaga, wo wo wo. Maswali mengi najiuliza every day. Vipi nimefanya kupendwa na wewe? Nilimwomba Mungu nimpate kama we, 'cause it's amazing, so amazing. Mabali yatoka Buza tulifika, waweke fence tunalukaga ukuta. Cha mtu mavi mbona leo hutajuta? Ah, yeah, hutajuta. Viuno vimefungwa mota huku, watu wanaruka majoka huku.
Sio kutangaza ndoa huku, sio kutangaza ndoa huku. Aha. Yeah, yo, yeah, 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 yo. Aha. Yeah, yo, yeah, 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 yo. Yeah, yo, yeah, yo, yeah, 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 yo. Aha. Yeah, yo, yeah, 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 yo. Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe Baba, unaweza we, unaweza we. Juma, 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 Juma Dede, Juma, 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 Juma Dede, Kushinei Babuji, Juma, Juma Dede, kata, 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 nyonga mpaka chini, kata, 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 down low. Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, yeah yo. Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, yeah yo. Maswali mengi najiuliza every day, kipi nimefanya kupendwa nawe? Nilimwomba Mungu nipate kama wewe, Mr. Jailer. I'm talking to you, Jailer. Stop calling me a prisoner. This life's kind of beautiful, kind of stones. Mr. Jailer, Mr. Jailer, man. We just go, we just go, we just go now.
Sawa, tumekubali mzee baba. Utatuua. Nari ulikuwa unasema?
Mi kitu ambacho naweza nikakusifia kikubwa ni sauti yako ilivyokuwa original. Very original yani. Na umeimba nyimbo nyingi za watu lakini still imebaki kuwa original. Kuna sehemu tu ndogo ndogo tu ulikuwa unatoka kidogo lakini very a bit, lakini for me the authenticity ambayo unayo, originality, keep it that way.
Thank you.
Bless.
You're not from here, are you?
Yeah, I'm from Dodoma.
Yeah, I thought so. I remember you.
Thank you.
Okay.
Dodoma.
Haya. Ulikuwa unataka kubonda, unabonda sasa.
Siwezi kubonda.
Bonda.
Nilikuwa na Real hapa kana niambia huyu jamaa vizuri huyu akiingia studio yuko vizuri. Basi nikaishiwa kabisa na comments.
Thank you, thank you, thank
Nikawa nimeishia hapo. Kwa hiyo tumwachie na Real kwamba ukiingia studio wewe ni mnoma kabisa.
Thank you very much.
P Square. Hey. Hey. Allez. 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 Let's go. Today. Oya sáré wá kékeré. Kéré wá wò àtúntìdé. Oya burúkutu make you sarabara òwe. Oya ṣe kíní ní ní ní. Oya ṣe kíní ní ní ní. Oya ṣe kíní ní ní ní. Oya ṣe kíní na na na. We don't
1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 8.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
Scatter all over the border, take it, take it, allergy, take it, take it, allergy, Oh yeah, show, no wahala. You dey making me go mad, baby go, go harder. You dey making me wanna craze. Oh today, oh yeah, sáré wá bá kékeré, kéré wá wò, àtúntìdé. Oh yeah, burúkutu make you sarabara, oh yeah, shake it.
But I look good. It's a good life. It's a good life. That's it. That's it.
Nibebe, nibebe, hani nishushe maba, nigege, nigege, mikoko tabani. Hey, ah, mi amor, nikuite jina gani baby? Hani mon amor. Hey, hey, mi amor, nikuite jina gani mahabuba Azizi, mon amor.
Yep, good to go.
Holy Father, Holy Father, I'm screaming my Lady Gaga. She got me in my feelings. I be Adam. For this garden of Eden. Holy Father, my Holy Father, Holy Father, Holy Father, I'm screaming my Lady Gaga. She got me in my feelings. I be Adam. For this garden of Eden. My Holy Father, my Holy Father.
Code means rewind, a gunshot means forward. You requested it, so we rewind.
Yeah.
Yeah. Man of the show amemaliza kabisa, au sio? Umeua. Nyinyi ndio wa mwisho naona hapa. Na niseme tu kweli, nyie kweli mmejua kufunga. Ae, mmejua kufunga kwa kweli, mmetufungia vizuri. Mnaitwa Trust the Process.
Ndio.
Kutoka DIT.
Kutoka DIT.
Na okay, sawa. For me nimependa. Nice.
Kuna mkuu mmoja wa madensa, unajua?
Mguu mmoja.
Kuna mkuu wa madensa.
Kuna mkuu wa madensa ndio amevaa yellow.
Utamuona, tulia.
I say.
Huyo, huyo.
Trust the process. Mko poa lakini.
Tuko poa.
Poleni.
Asante. Tunashukuru.
Unajua, to be honest, you guys have the determination, eh?
Yeah.
Unajua kuwa na determination na ile kama kutokukata tamaa. Yani kiukweli I'll give you kudos for that. Nyie hamkatagi tamaa.
Of course.
Ehe. Ila sasa, are you the leader?
Not really.
Wako umeshika mic. Okay, sawa. But I just want to guide you a bit. What do you think makes a good dance? Ni kitu gani unahisi kina make a good dance?
Perfection, formation, and good selection of song.
Okay, that's what you think. Okay. Mna choreographer, mna mtu anaoandaa dance.
Ndio.
Mna sehemu ya kufanya mazoezi.
Ndio.
Okay. Kama nilivyosema, just because of the fact that you guys are determined, hakuna kitu kibaya cha kuamini kwamba mimi naamini mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Sisemi kama mmeharibu because energy level yenu iko very high.
Of course. Thank you.
Sawa, you have a very good high energy level. However, your synchronization, yani synchronization yenu mimi ndio inanichanganyaga siku zote.
Synchronization.
Yeah.
G.
Synchronization sio, lakini to be honest mimi katika siku zote leo ndo leo mmetisha katika siku zote.
Sana.
Alikuwa anajaribu kuambia kila siku energy, nimeona energy leo mmeleta.
But
Kidogo synchronization kama anavyosema yeye kidogo leo, lakini leo katika siku zote mmekuja mmejipanga nini. Today was nice, to be honest.
It was okay, but the thing is, I know they can do better.
Nice.
There is so much that can be done.
Nice. Okay.
They just need to research, research. Eh? Fanyeni research wanangu, fanyeni research na waombeni. Because I love you so much. Trust the process.
Thank you.
Seriously, I really do.
Love you too.
All right? Lakini I need you guys to really put in the
Mkuu wa madensa huyo yeye anaongea.
Put in the effort, put in the creativity, ili alafu achaneni na hizi moves za TikTok, achaneni na hizi vitu za mnaziangalia kwenye ile. Stop that. This is a competition. You need to bring out your own. Nataka okay, I'm going to challenge you right now. Nahitaji next time you come, if you make it to the next round, nataka mcreate dance ambayo ita trend. How's that?
Awesome.
Achana na hizi stories za TikTok. Hizi za kufanya nyinyi si madansa.
Yeah.
I challenge you to do that. Okay.
Okay, we'll do it for you next time. Thank you for the confidence boost.
Bless, bless. Mimi nataka naongea lakini kiufundi kidogo. Kwa jicho la ufundi, kitu walichokifanya hawa watu ni very complex. Ni ngumu kukiona. Na ndio maana mkikifanyia kazi sana, sijui mtakuwa mmefanya kazi kwa muda mfupi tu. Lakini move mlizofanya, nani katengeneza choreography hii? Ni wewe au all of you?
All of us.
Mtu bad. Ni kitu kikubwa, lakini kwenye jicho la kishabiki la kawaida inaweza ikaonekana ni kitu ambacho hakileti maana. Mimi nimeona mmefanya move nyingi sana hapo ambazo ni complex. Nikisema complex ni move ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo mlitaka muimpress, lakini naweza nikashauri labda next time make easy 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 move ambazo zinaweza zika make sense kwenye jicho la kawaida.
Okay, thank you. We take that.
Bless up sana.
I will give them my song. Waifanye dance ya kutrend.
Trust.
You know I have the mini tape, eh?
Yes.
You know, so I give them my song.
Yeah, uri. Acha dharau.
And if wakifanya vizuri, wakipata hiyo dance yenyewe ambayo leo anaitaka, nitawashoot the music video.
Thank you, sir.
Bless up sana. Bless up sana.
Thank you.
All right, thank you guys. Yeah.
Alright, sawa. Sasa bwana, wewe unatazama show, naomba nikwambie tu kwamba leo tumemaliza hatua ya mzunguko, hatua ya makundi. Sasa tunaenda kwenda kwenye hatua inayofuata ambayo ni robo finali kuwapata 50 bora. Wataalamu wetu watatuambia tunaelekea kwenye mchuano wa aina gani. Nianze na Real kutoka the industry. Tuambie tunapoenda kwenye hatua hii ya 50 bora, nini ambacho unaki expect?
Mimi nataka nione more energy, more determination, focus ya hatari. Nimeona vipaji vilivyopita vingi, lakini group la leo pia limeni disappoint sana. Ili group la leo kulingana na ukilinganisha na magroup mengine ambayo tayari nimeyaona, lakini what I need is that more creativity, more energy, more focus. Waonyeshe kwamba kweli wanahitaji the 10 million ambayo mshindi wa kwanza ataenda kushinda.
Nafikiri umemaliza kila kitu.
Lakini kimoja, kwa niaba ya majaji leo umetufokea sana.
Wale wenzangu na mimi ambao tumefuatilia pia show tokea imeanza group A mpaka group E la mwisho, tunaweza kucomment pale kwenye Instagram page yetu. Wewe andika pale UnitalentShow, alafu tuambie na wewe unawadhani ni wanafunzi gani 50 ambao wataingia kwenye robo finali. Hii ni UnitalentShow. Tukutane tena Alhamisi ijayo. I go by the name of Le Patron, Legendary Patron Jivas. Usiku mwema.